Pamoja na kwamba tuna vitu vingi ambavyo vinatumiza kichwa. Ni kweli uchumi haujakaa sawa, ni kweli maisha hayajakaa sawa, ni kweli mambo yetu hayako vizuri, ni kweli tunatia huruma, ni kweli na mimi najua. Na Mungu mbinguni anajua mifukoni hatuna kitu. Sio kwamba Mungu hatujui, Mungu anatujua vizuri. Lakini Mungu anachotaka ni kitu hiki kimoja. Usiruhusu hayo mahitaji, usiruhusu hayo mavitu ambayo umeyakosa kwenye maisha yako yakutengenezee taswira kuonekana kana kwamba umeyapa akili, umeyapa attention, umeyapa nafasi kubwa kuyawaza, kuyatafakari zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Kwa Mungu akikuangalia ni kweli una hela, ila akili yako iko wapi? Huna hela, lakini akili yako iko kwangu. Mungu ana noti. Hana hela, lakini akili yake inaniwaza mimi. Ni kweli huyo hana kazi, lakini pamoja na kwamba hana kazi, akili yake yote haiwazi kazi. Akili yake inaniwaza mimi. Ni kweli jamaa ndoa inamsumbua, ni kweli mke wake yuko vizuri au mume wake yuko vizuri, ni kweli. Lakini je, anaililia ndoa kwenye maombi yake? Bwana, namleta mke wangu. Bwana, namleta mume wangu. Au akija anasema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Anatumiwa message kabisa kwamba mumeo hayuko safarini alikokuambia, yuko kwenye hoteli fulani. Anasema ni kweli naiona message, lakini hapa duniani mimi sije kwa ajili ya ndoa na kitu kimenileta hapa. Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Mungu akiona hicho anasema sasa, kwa kuwa umequalify kutoupa mwili dunia, kutoipa akili dunia, umekuwa mtu wa kwangu, wa asili ya kwangu, hayo nitayarekebisha na nitakupa heshima.